Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Balozi wa Urusi nchini Marekani amesema Moscow inapokea kwa mikono miwili mwaliko wa Trump kwa Putin. Mamia ya wakimbizi wa Yemen wasaka hifadhi maelfu ya kilomita ingawa kuwasili kwao kumezua utata. Kenya yatoa tahadhari baada ya kuzuka kwa utapeli wa kutumia teknolojia ya simu za mkononi.
Wasiwasi yangu kubwa ilikuwa hao wezi wakishapata control ya line yangu wataweza kuingia kwenye bank account yangu na watoe pesa, na pia wanaweza kutumia line yangu kuchukua loans.
Na katika habari za michezo usiku huu, safisha safisha michezoni. Idara ya maadili ya wanariadha yatangaza majina ya wanamichezo ambao huenda wakakabiliwa na adhabu kwa kutumia dawa zilizopigwa marufuku.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ikulu ya Marekani imesema Rais Trump anakusudia kumwalika Rais Vladimir Putin wa Urusi kuzuru Marekani baadaye mwaka huu licha ya lawama zinazozidi kutolewa kutokana na mkutano wake na kiongozi huyo wa Urusi mjini Helsinki siku ya Jumatatu. Taarifa kwamba tayari majadiliano yamekuwa yakifanywa kuhusu ziara hii imewashangaza wengi, akiwemo mkurugenzi wake wa usalama wa taifa. Lakini rais mwenyewe amekuwa akitetea nia yake ya kuimarisha uhusiano na Urusi. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Mashirika ya upelelezi nchini Marekani kamwe hayakuyumbishwa kuamini kwao kwamba Urusi imeingilia kati katika uchaguzi wa Marekani mwaka 2016 kwa njia ya udukuzi na kampeni za taarifa za kupotosha. Hivyo Urusi bado ni tishio kwa demokrasia nchini Marekani. Lakini kwa maoni ya Rais Donald Trump ni vigumu kuelewa. Alisema hajajieleza vizuri alipoonekana kukubaliana na makataa ya Vladimir Putin badala ya maneno ya wakuu wake wa upelelezi. Lakini ni dhahiri kabisa kuwa bado anataka uhusiano na Urusi.
Kupatana na Rais Putin na kuwa na uhusiano na Urusi ni jambo zuri, sio baya.
Lakini vitendo vyake vya karibuni vimewafadhaisha marafiki na maadui zake wa kisiasa nchini Marekani. Bunge la Senate kwa pamoja limepitisha hatua ya kupinga pendekezo la Rais Putin la kuwataka maafisa wa Urusi kuwahoji maafisa wa Marekani baada ya Bwana Trump kuelekea kulizingatia jambo hili. Licha ya mtafaruku kuhusu mkutano wa Helsinki ulioleta utata, waziri wa habari katika ikulu ya White House amefichua katika Twitter yake kwamba Rais Trump tayari amemtaka mshauri wake mkuu wa masuala ya usalama wa taifa kumwalika Rais Putin kutembelea Washington na majadiliano hayo yanaendelea. Hata hivyo, jambo hili limemstaajabisha sana mkurugenzi mwenyewe wa idara hiyo ya upelelezi ya taifa nchini Marekani.
Okay, hii itakuwa maalum.
Bado kuna masuala mengi kuhusu nini hasa walichozungumza Donald Trump na Vladimir Putin katika mkutano ule wa Helsinki, hasa wakati wa mkutano wao wa faragha. Na wanademokrasi wanasema hadi pale watakapopata ufafanuzi wa jambo hilo, kamwe kusiwe na mkutano mwingine wa ana kwa ana baina ya marais hao wawili, iwe Washington au kwingine kokote. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka taarifa zaidi kuhusiana na mkutano huo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Mwaliko huo wa Rais Donald Trump kwa Putin. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Israel limeshambulia kwa makombora katika maeneo ambayo linasema yanalengwa katika ukanda wa Gaza kujibu kile wanachosema ni mashambulizi dhidi ya maafisa wake wa polisi. Maafisa wa afya wa Gaza wamesema Wapalestina watatu wameuawa, wawili kati yao wakiwa raia. Mapigano haya yamezuka wakati wa Palestina wamekuwa wakifanya maandamano ya kila Ijumaa karibu na mpaka wa Israel. Polisi kaskazini mwa Ujerumani wamesema wanamshikilia mtu anayeshukiwa kuwajeruhi abiria kadhaa katika shambulio kwenye basi moja mjini Lübeck. Polisi katika jimbo la Schleswig-Holstein wamethibitisha tukio hili na kusema hakuna mtu aliyefariki dunia, lakini hawajatoa idadi ya waliojeruhiwa. Vyombo vya habari vimesema kuwa zaidi ya watu 12 wamejeruhiwa wakati mtu huyo aliyekuwa na kisu kuingia kwenye basi na kuwashambulia raia.
Serikali ya Afrika Kusini imetoa fidia ya dola milioni 7.4 za Marekani kwa jamaa wa wachimba migodi waliouawa katika mauaji ya watu wengi ya mwaka 2012 katika eneo la Marikana. Wachimba migodi 34 walipigwa risasi na kuuawa na polisi wakati walipokuwa wakiandamana kudai mishahara. Wakati huo polisi walijitetea kuwa walikuwa wanajihami. Vita nchini Yemen vimesababisha watu wengi kutawanyika katika muda wa miaka 3 iliyopita, lakini safari hii mamia ya wakimbizi wa Yemen wamesafiri umbali wa kilomita 8,000 ili kupata usalama katika kisiwa cha watalii cha Korea Kusini, lakini kuwasili kwao huko hakujafurahiwa na watu wote. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Hiki ni kisiwa cha Jeju kinachopendwa sana na watalii kilicho karibu na Korea Kusini bara. Mandhari mazuri ya kisiwa hiki unakoweza kufika bila kuomba visa kinawavutia mamia kwa maelfu ya wageni kila mwaka. Lakini kuwasili kusikotarajiwa kwa kundi jipya la wakimbizi kumelisangaza taifa.
We have run from war.
Tumekimbia vita, tunaepuka kuuawa.
We are avoiding to be killed.
Kwa hiyo tulikuja tu hapa kwa amani, kutafuta maisha bora, tusalimike.
So we just came here in peace to look for a better life, to be safe.
Yeye ni mmojawapo wa zaidi ya wakimbizi 500 wa Yemen katika kisiwa cha Jeju.
South Korea allow Yemenis to enter without visa, and one of the countries that accepts refugees.
Korea Kusini ni mojawapo ya nchi zilizowaruhusu Wayemeni kuingia bila visa na ni nchi mojawapo inayowakubali wakimbizi.
All the infrastructure in Yemen there is no more factories, no more schools, no electricity, there is no clean water to drink.
Miundombinu yote nchini Yemen imeharibiwa. Hakuna tena viwanda, hakuna tena shule, hakuna umeme, hakuna maji safi ya kunywa.
Wayemeni 550 wameomba hifadhi Jeju katika nusu ya kwanza ya mwaka 2018. Serikali ya mitaa inawasaidia Wayemeni kutafuta kazi katika makampuni ya samaki na migahawa. Kazi zinawasaidia wakimbizi wakati maombi yao ya hifadhi yanapokuwa yakishughulikiwa. BBC ilikutana na afisa anayeshughulikia maombi wa Yemen.
Kiwango cha wakimbizi wanaokubaliwa na Korea Kusini ni chini ya 5%. Ulijua hilo?
Kwa kweli ni chini ya 2%, sio?
Karibu 3%. Kwa hivyo ina maana iliyobakia au 97% ya kesi za waombaji hifadhi zitakataliwa.
Kuingia ghafla kwa Wayemeni wengi kumeisononesha jamii ya hapa. Upinzani umefanyika, mwito wa kukomesha watu kuingia bila kuomba visa.
To hate me without knowing me, this is actually not right.
Kunichukia bila kunifahamu mimi, hii kwa kweli siyo sawa.
We would love to go back, but if the situation is safe, we can live.
Tungependa kurejea, lakini kama hali ni salama na tunaweza kuishi.
Jeju hivi sasa imeiondoa Yemen katika orodha ya nchi zinazoruhusiwa kuingia Korea Kusini bila kuomba visa. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatoly Antonov amesema Moscow iko wazi kukaribisha mwaliko wa White House utakaokutanisha kwa mara ya pili marais Vladimir Putin na Donald Trump. Hata hivyo, bunge la Urusi bado halijathibitisha rasmi mwaliko huo. Kufuatia vita nchini Yemen ambayo vimewafanya wengi kukosa makao katika muda wa miaka 3 iliyopita, mamia ya raia wa nchi hiyo sasa wamefika katika kisiwa kimoja cha watalii nchini Korea Kusini wakiwa na nia ya kutafuta hifadhi. Uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kuwa kiasi kikubwa cha mkaa unaotumiwa hapa Uingereza kwa ajili ya kuchoma nyama unatokea katika misitu ya maeneo ya joto. Licha ya pakiti zake kuonyesha kuwa misitu hiyo inatumika kwa njia isiyodhuru mazingira, imegunduliwa kuwa mara nyingi si kweli. Kumekuwa na ongezeko la uraibu wa kula nyama choma hiyo, lakini imekuwa na madhara kwa mazingira kwa kuzidisha ukataji miti. Mwaka jana tu Uingereza iliagiza nje maelfu ya tani za mkaa, na kama anavyoelezea Dayo Yusuf katika taarifa hii, gharama zaidi huenda zimefichwa.
Umefika wakati unaosubiriwa kwa hamu sana Uingereza. Ni wakati wa kula nyama choma kwa wingi, na hii ndiyo inawezesha mlo huo. Mwaka jana pekee Uingereza ilinunua tani 90,000 ya mkaa kutoka nje. Ni kwa sababu ni nafuu zaidi kuliko kununua mkaa hapa Uingereza.
Lakini mkaa huo unatoka wapi na unaathiri vipi mazingira? Kuchunguza hilo, tumenunua sampuli kadhaa za mkaa madukani nchini Uingereza na kuleta katika maabara mjini Hamburg, Ujerumani. Uchunguzi utaweza kutueleza aina ya mkaa na asili yake.
Tunatumia mtambo wa microscope unaonyesha picha za 3D kupiga picha ile sehemu ya juu kabisa ambayo inaonekana kama kilima. Kisha tunachapisha picha za sehemu hii muhimu kutumiwa katika kutambulisha. Kutokana na sampuli ulizotuletea, tumekuta mchanganyiko wa mbao ambazo kiasili zinapatikana katika maeneo ya joto. Kwa mfano, tumepata mwarobaini ambao kawaida unapatikana nchini Australia. Tumepata mti wa Fabaceae na Acacia.
Basi tumetaka kujua iwapo chanzo cha mkaa huu unaambatana na sera ya Baraza la Usimamizi wa Misitu hapa Uingereza.
Nina uhakika kumekuwa na mkaa kutoka maeneo ya joto unaoletwa Uingereza. Najua pia kuwa nyingi huwa hazina nembo ya Baraza la Msitu FSC, lakini pia siwezi kuhakikisha kuwa hata zile zilizo na nembo hazina matatizo. Tumegundua mkaa ambao hatukuwa na uhakika umetokea wapi na kujiuliza, mbona huu ni tofauti?
Miongoni mwa nchi zinazouza mkaa kwa wingi Uingereza ni Nigeria na Paraguay, ambako tayari ukataji miti umekuwa tatizo kubwa. Biashara ya mkaa imetajwa kuwa hatari sana na wahifadhi wa mazingira wanaoonya kuwa inatishia mkasa wa dunia nzima. Mwaka jana pekee tumepoteza kiasi cha misitu sawa na viwanja milioni 21 vya soka. Hiyo ni sawa na kusema viwanja 40 vya soka vinaangamizwa kila dakika, na hiyo ni zaidi ya nusu ya shughuli zote za ukataji miti duniani. Kuna sheria chache sana ambazo zinadhibiti biashara ya mkaa, na hadi hilo libadilike, gharama na athari ya hakika ya hafla zetu za nyama choma kila siku kwa majira ya joto haitojulikana. Dayo Yusuf, BBC.
Na mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya imetoa tahadhari kwa raia wa nchi hiyo kuwa makini baada ya kupokea ripoti za wizi wa fedha unaotekelezwa kwa kutumia teknolojia za simu za mkononi. Kumekuwa na matukio ya watu kupoteza udhibiti wa laini zao za simu za mkononi kwa njia isiyoeleweka na kisha kupoteza fedha kutoka kwenye akaunti zao za benki au akaunti za simu. Washukiwa kadhaa wanaoaminika kuwa raia kutoka nje ya nchi hiyo wamekamatwa kwa madai ya kuhusika na matukio haya. Mwandishi wa habari wa BBC Mercy Juma ana maelezo zaidi.
Simu za rununu zimekuwa kiungo muhimu katika maisha ya kila siku. Mbali na mawasiliano, watu wengi hutumia simu hizi kupata huduma muhimu kama vile za benki na kulipia bidhaa na huduma. Licha ya teknolojia hii kurahisisha maisha, imeleta kero kwa baadhi ya Wakenya ambao wamepoteza pesa baada ya kupoteza udhibiti wa laini zao za simu, mbinu ambayo matapeli wanatumia kuiba. Sami Wainaina aliibua gumzo katika mtandao wa Twitter baada ya kueleza jinsi alivyopoteza udhibiti wa laini yake ya simu. Licha ya kuwa alipata usaidizi siku 4 baadaye, anaelezea hofu iliyomkumba.
Wasiwasi yangu kubwa ilikuwa hao wezi wakishapata control ya line yangu wataweza kuingia kwenye bank account yangu na watoe pesa. Wakishatoa hiyo pesa waanze kununua vitu, na pia wakiwa na control ya line yangu wanaweza kutumia line yangu kuchukua loans.
Sami ana bahati hakupoteza pesa zozote, lakini idadi kubwa ya Wakenya wamekiri kupoteza pesa, na katika kisa cha hivi karibuni mtu mmoja alipoteza karibu dola 19,000. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, kampuni ya Safaricom, mojawapo ya makampuni ya mawasiliano nchini Kenya, imekiri kupokea malalamishi kutoka kwa baadhi ya wateja. Huduma za benki kupitia simu za rununu zimekuwa maarufu sana nchini Kenya na hugharimu mamilioni ya dola kila siku. Lakini visa hivi vya wizi na ulaghai vimewatia Wakenya wasiwasi, na sasa wanahoji usalama wa habari muhimu kuwahusu na pia pesa zao. Martin Luther ni mtaalamu wa uhalifu unaotekelezwa kwa njia ya teknolojia. Anasema wahalifu hao huwa wamemchunguza mtu kwa muda na kuweza kukusanya habari muhimu kumhusu kabla ya kutumia habari hiyo wanapowapigia simu wanaotoa huduma za mawasiliano ili kuomba kubadilisha laini zao za simu.
Tunafaa kuhakikisha ya kwamba ile maelezo ambayo inakuhusu kwa kibinafsi unayachunga na usije ukawa unapatiana kiholela. Yeah.
Kama nambari ya kitambulisho.
Tuseme nambari ya simu, nambari ya kitambulisho, siku yako ya kuzaliwa, Kama driving license number yako, hizo hufai kupatiana hovyo hovyo. Yeah. Hapo ndio kuna shida kubwa.
Mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya imekiri kupokea malalamiko kutoka kwa Wakenya na imetoa ilani ikiwataka wawe waangalifu na waepuke kutoa habari muhimu zinazoweza kutumika kujitambulisha.
Tumeongea na service providers, tunataka kujua nini ni mikakati gani wameweka kuhakikisha kwamba mwanzo hizi vitu hazifanyiki tena, na zile zimefanyika wanasaidiana na washikadau wengine kuhakikisha kwamba zimekuwa resolved.
Kufikia sasa washukiwa watatu wamekamatwa kuhusiana na wizi wa mitandao.
Taarifa ya Kimasi Juma hiyo. Katika habari za michezo usiku huu, Roma matatani baada ya kufanya vurugu kwenye mchezo kati yake na Liverpool. UEFA yaidondoshea rungu zito. Zawadi Machibya atatuhadithia taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Tuonane baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Zawadi Machibya. Zawadi, karibu.
Salim, orodha ya wanamichezo na makocha zaidi ya 100 imetajwa ambao wanakabiliwa na hatua za kinidhamu kwa tuhuma za matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku. Miongoni mwao ni bingwa wa dunia anayeshikilia rekodi ya Olimpiki ya mbio za kuruka vihunzi Ruth Jebet. Idara ya uadilifu katika michezo imetoa taarifa za watu 120 ili kulinda heshima ya michezo na kuweka uwazi. Takriban kesi 85 zinahusisha mabingwa wa dunia na Olympic. Takriban nusu ya hao ni kutoka Urusi. Gazeti moja liliripoti kuwa Jebet alikutwa akitumia dawa iliyopigwa marufuku ya EPO. Jebet alizaliwa Kenya lakini anakimbilia Bahrain. Bingwa wa dunia mara tatu Asbel Kiprop pia ametajwa katika orodha hiyo. Zamani matokeo ya kesi hizi yalitangazwa wakati kesi zimekwisha kamilika. Leo ni siku ya mapumziko katika michuano ya CECAFA kwa wanawake nchini Rwanda. Wenyeji walianza vizuri jana kwa kuwachapa mabingwa watetezi Tanzania kwa bao 1-0. Katika mchezo wa awali Uganda ilichapa Kenya 1-0. Rwanda na Uganda wanaongoza wakiwa na pointi 3 kila mmoja. Baada ya kipigo katika mchezo wa kwanza, Tanzania inasema itajitahidi katika kutetea ubingwa wake.
Soka ni mpira wa makosa. Tumefanya makosa machache na wenzetu wameweza kuyatumia. Rwanda sio timu mbaya wala sio timu nzuri. Ni makosa machache tu ambao wameweza kutuwini. Natumaini baadaye mechi zinazokuja tutafanya vizuri zaidi.
Mmiliki wa klabu ya Roma James Pallotta amepigwa faini ya kutokwenda uwanjani kwa mechi yoyote ya UEFA kwa miezi 3 na klabu hiyo kupigwa faini ya euro 19,000 kufuatia rabsha zilizozuka kwenye mchezo uliopoteza dhidi ya Liverpool. Pallotta amepewa adhabu hiyo baada ya kumuita mwamuzi huyu aliyechezesha mchezo huo kama hana maana. Roma imepewa adhabu kufuatia ngazi za uwanjani kuwekewa kikwazo na pia mashabiki kuwasha fashfashi uwanjani. Liverpool ilipoteza mechi hiyo kwa kufungwa 4-2, lakini ilisonga mbele kwa jumla ya magoli 7-6. Michuano ya kombe la dunia ya raga kwa wachezaji 7 inaanza usiku huu nchini Marekani. Shujaa wa Kenya watajitupa uwanjani kukutana na Tonga katika mchezo wa kwanza. Shujaa watakuwa wakitaka kufanya ushujaa mkubwa katika michuano hii baada ya kufika nusu fainali mara mbili mwaka 2009 na 2013. Katika mchezo mwingine usiku huu, Uganda itapambana na Samoa. Basi ni hayo tu Salim katika habari za michezo.
Asante sana Zawadi Machibya na habari hizo za michezo. Naam, hii imekuwa ni wiki nyingine ya matukio yaliyotokea kwa haraka katika utaratibu wa kufuata amani au kutafuta amani baina ya Ethiopia na Eritrea. Wiki ambayo rais wa Eritrea Isaias Afwerki alifungua tena ubalozi wa nchi yake wakati wa ziara yake ya kihistoria mjini Addis Ababa, na ni wiki ambapo safari za ndege zilianza tena baina ya nchi hizo mbili kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 20. Mzozano mkali baina ya maadui hawa wawili wa zamani ulisababisha familia nyingi kutengana. Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi akiwa Asmara.
Mwandishi wa habari wa Ethiopia Addisalem Hadgu anakutana na mke wake ambaye ni raia wa Eritrea na watoto wake kwa mara ya kwanza katika miaka 16. Wamejawa na hisia nyingi kama vile maelfu ya familia zingine ambazo pia zilitawanyika kutokana na mzozo wa mpaka uliokuwepo kati ya nchi hizi mbili. Addisalem ni miongoni mwa watu wa kwanza kukutana na familia yake baada ya mkataba wa amani wa kihistoria kati ya Ethiopia na Eritrea.
ዓመት ሙሉ ቢጠፋ ደግሞ አስቡ።
Je, unaweza kufikiria juu ya kuishi miaka 16 katika giza? Fikiria juu ya hayo. Sasa giza hilo limeondolewa na nimeweza kumwona mke wangu, watoto wangu na kukutana na mjukuu wangu. Ni kama kushinda bahati nasibu.
በቃ ይኸው እሱ 16ቱ የጨለማ ዘመን።
Viongozi wa nchi hizi walisaini mkataba kumaliza uhasama wa miaka 20 juu ya umiliki wa eneo katika mpaka uliosababisha vifo vya maelfu ya watu katika miaka ya 90.
Kote katika mji mkuu wa Asmara, bendera hizi mbili zinaendelea kupeperushwa pamoja, ishara na ukumbusho wa matukio ya hivi karibuni. Mkataba huu wa amani ambao umetiwa saini kati ya Eritrea na Ethiopia umeleta mwamko mpya na matumaini katika nchi hii ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikitengwa katika jamii ya kimataifa.
Na watu hapa wanaamini kuwa maisha yao yatabadilika sasa.
If this peace starts to bubble,
Iwapo amani hii itaanza kububujika, maendeleo katika nchi za pembe ya Afrika yatazidi, kila kitu kitakuwa kizuri. Haya ndiyo matazamio yangu. Tutaona maendeleo zaidi na nchi za pembe za Afrika zenye nguvu zaidi.
by this peace.
Mzozo na Ethiopia umekuwa na athari kubwa kwa maisha ya raia wa Eritrea. Wanaharakati wa haki za kibinadamu sasa wanaitaka serikali kutumia fursa hii mpya ya amani kuleta mabadiliko ya demokrasia katika nchi. Emmanuel Igunza, BBC, Asmara.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na utapeli wa njia ya simu. John SM Mgejwa umeniandikia ujumbe wako kwenye Facebook, unasema kwamba wewe uliambiwa umeshinda shilingi milioni 150 na matapeli hao wakakusihi usimwambie mtu ile watumie shilingi 59,000 kwa ajili ya bima. Unasema ulipuuza na kuona kwa sababu hujawahi kucheza bahati nasibu. Jambo zuri sana. Moshi Ujio anasema juzi nilipigiwa simu akaniambia niwatumie 700,000, nikashtukia hawa ni matapeli. Na Gears Ngaya anasema hili tatizo limekithiri, mwezi wa 6 nimeibiwa hela kwenye simu yangu, naomba mamlaka zinazohusika na hili kufuatilia matatizo ya kimtandao. Mjadala huu tunaweza kuuendeleza katika Twitter hiyo hapo. Naam, na hatimaye kutana na mkulima anayetembea kichwa chini miguu juu. Mtizame huyu mkulima nchini China huko. Hapa anapiga tizi, alafu anavaa viatu hivyo vya kilo 125. Tazama kitu ambacho anakifanya. Amekuwa akifanya hivi kwa zaidi ya mwaka mmoja kujiandaa tu, na aliamua kujaribu mtembeo huu baada ya kuona mtu akifanya hivi kwa umbali wa mita 13, na mkulima huyu amepania kabisa kuwa atavunja rekodi ya kutembea umbali huo akitembea kichwa chini miguu juu. Inaonekana rahisi, lakini
Sidhani.
hapo mwisho mwisho kabisa akiwa anapiga piga mazoezi. Lakini unaonaje wewe kujitundika vile na kutembea?
Nadhani hapo naweza kujaribu ila sina uhakika sana.
Unataka kujaribu sasa hivi?
Hapa kamba hamna hapa. Kuna kamba.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi Zawadi Machibi, asante na weekend njema.
Mimi naitwa Salim Kikeke. Usiku mwema na weekend njema. Alamsiki. Kuning'iniza.